Mashtaka dhidi ya ndugu Bernard Morrison. Kwa kifupi ni kwamba kamati haikujadili shtaka la bwana Bernard Morrison kwa sababu mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru kwamba yuko pamoja na timu yake ya Simba katika michezo yao, kwa hiyo hakuweza kufika mbele ya kamati. Hata hivyo alikuwa ametuma wawakilishi, mawakili wawili. Sasa kamati iliona kuwa kutokana na unyeti wa shauri hilo ni muhimu sana mlalamikiwa awepo mwenyewe binafsi ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuna maswali ambayo wawakilishi huwa hawawezi kuyajibu. Kamati iliona kuwa kuna baadhi ya maswali yanataka kujibiwa na yeye mwenyewe badala ya wawakilishi, kwa hivyo swala lake liliahirishwa. Huo ni upande mmoja. Lakini pia baadaye kupitia TFF kamati iliarifiwa kwamba swala la Morrison pia limefikishwa mbele ya mahakama ya usuluhishi ya chama cha mpira duniani FIFA, ambapo klabu yake ya Yanga imefikisha swala hili huko. Lakini pia ieleweke kwamba hilo ni kwenye masuala ya usajili ambayo wamekata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamati ya haki na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambao ndio wamekatiwa rufaa huko CAS. CAS ni kifupi cha Court of Arbitration for Sports. Chombo hicho kiko huko Uswisi. Ila swala lililokuwa limeletwa kwetu ni la maadili. Kwa hiyo muelewe kwamba hayahusiani. Swala lililokuwa linaletwa mbele ya kamati yetu ni la maadili. Isipokuwa kwenye masuala mengine hayo ya usajili bado limepelekwa mbele ya CAS, Court for Arbitration on Sports. Kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri mbele ya kamati yetu siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 10 na 11 2020. Nafikiri mmenielewa. Watu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela ilifika mbele ya kamati yetu, lakini halikuweza kuendelea kwa sababu lilikuwa limeletwa kama swala la uchunguzi bado kwanza, alafu pili David Mwaka, sorry, mbona namuita David kwa sababu yule mchezaji wa zamani, samahani. Fredrick Mwakalebela mwenyewe aliomba udhuru, alikuwa na udhuru, hakuweza kuhudhuria. Kwa hiyo hilo pia limezingatiwa, kwa sababu kamati yetu huwa haiendelei na shughuli kama upande wa pili haupo. Aidha mlalamikaji au mlalamikiwa akiwa hakuweza kuhudhuria huwa anapewa nafasi nyingine. Kwa hiyo swala la Mwakalebela hatukulidiskasi kabisa kwa sababu hiyo ya kuomba udhuru, pia na haki yake ya kuwepo wakati masuala yanazungumzwa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.